Tafakari yetu ya siku ya Jumanne tarehe 8 ya mwezi wa pili inaongozwa na Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 7 aya ya kwanza hadi aya ya 13. Tusome neno la Mungu. Mafarisayo na baadhi ya waandishi walitoka Yerusalemu wakakusanyika mbele ya Yesu, wakaona wengi katika wanafunzi wake wakila vyakula kwa mikono najisi, yaani isiyonawiwa. Kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote wasiponawa mikono mpaka kiwiko hawali, wakishika mapokeo ya wazee wao. Tena wakitoka sokoni wasipotawadha hawali. Na yako mambo mengine waliyopokea kuyashika, kama kuosha vikombe na vidumu na vyombo vya shaba. Basi wale Mafarisayo na waandishi wakamuuliza, mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kuyafuata mapokeo ya wazee, bali hula chakula kwa mikono najisi? Akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Akawaambia, vema, mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu. Maana Musa alisema, waheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye babaye au mamaye kufa na afe. Bali ninyi husema, mtu akimwambia babaye au mamaye, ni korban, yaani wakfu, kitu changu chote kikupasacho kufaidiwa nacho huwa basi, wala hamruhusu baada ya hayo kumtendea neno babaye au mamaye, huku mkilitangua neno la Mungu kwa mapokeo yenu mliyopokeana. Tena mwafanya mambo mengine yaliyo sawasawa na hayo. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa, sehemu hii ya maandiko matakatifu inatafakarisha juu ya mapokeo, na kwa njia hii tuongozwe na maneno haya: mapokeo hayabadili Injili. Mpendwa, Injili, habari njema, ndiyo inaipa sura mpya kila tamaduni na namna za maisha. Hivyo utamadunisho ni kuleta Injili katika maisha yetu, maisha ya kila siku. Pale ambapo tunaishi kwa kufuata mapokeo ya wazee wetu, hayo tunayapima kama yanaendana na Injili ya Kristo Bwana, habari njema inayojikita katika amri moja kuu tu, hiyo ya kumpenda Mungu na kuwapenda wanadamu. Tarehe 8 ya mwezi wa pili tunamkumbuka pia Mtakatifu Josefina Bakhita. Huyu akifungamanisha mazingira yake alikubali kutoa maisha yake kwa ajili ya wengine. Katika hali yake ya utumwa amekubali kuchukua utumwa wake akaufungamanisha na Injili, na hivyo amekuwa mtakatifu. Na zama zetu hizi tunaalikwa vivyo hivyo, mazingira yetu tuyatumie.
Tuyabadilishe yaweze kuakisi huo mwangwi na mwanga wa Injili. Uaminifu na ukweli ndiyo hasa kigezo ambacho Kristo Bwana anakitaka kwa hawa wanaomuuliza. Ni kwamba tu Mafarisayo hawa na waandishi walimuona Kristo Bwana hali yake ya kukubalika imekuwa kubwa, wakatafuta namna ya kumshushia hadhi kwamba apokei na kufuata mafundisho ya wazee. Mpendwa, anapowarudisha katika maandiko matakatifu, anatukumbusha na sisi tubaki waaminifu na wakweli, ili tunachokiamini moyoni hicho ndicho ambacho kitatujenga tukifungamanisha na Injili ya Kristo Bwana, ambaye anasema hayo mapokeo yetu, maisha yetu ya kila siku hayabadili Injili, bali yabadilishwe na Injili yetu. Tumtumainie, tumkimbilie na hatimaye tuweze kufika katika uzima ule ambao ametayarishia, hapo ambapo tutamuona jicho kwa jicho na kufurahi kwa milele yote. Haya ambayo anatugusia kwamba yako mengine mengi ambayo waliyashika, basi yasipinge amri za Mungu, bali yatujenge katika umoja, kwani yeye yu kati yetu, na kwa kuungana naye tutamiliki kwa milele yote. Tumsifu Yesu Kristo.